Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Tukiwa tunaendelea na somo letu la tafsiri ya Qur'an katika Suratul Baqara, na leo tunaingia katika ukurasa wa 6 aya ya 30 mpaka aya 37. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, wakumbushe ya Rasulullah watu pale Mola wako aliposema kuambia malaika, hakika mimi nitakuwa ni mwenye kuweka katika ardhi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, wakasema utaweka katika ardhi yule ambaye atafanya uharibifu katika ardhi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na hali ya kuwa sisi tunakutakasa, hali ya kuwa tunakusifu na tunakutukuza kwa kutaja utakatifu wako. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, akasema hakika mimi ninayajua yale msiyoyajua. Yukhbiru Allahu ta'ala annahu subhanahu qala lilmalaika innahu sayaj'alu fil ardi basharan yakhlufu ba'dhuhum ba'dha. Anaeleza Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba yeye aliwaambia malaika kuwa atajalia katika ardhi, ataweka katika ardhi wanadamu ambao baadhi yao watakuja baada ya wengine. Na hapa halikutumika tamshi la bani Adam, limetumika tamshi la bashar, kwa sababu bashar inamkusanya Adam na wanawe, tofauti na ikisemwa bani Adam itakuwa watoto wa Adam, na hapa mlengwa ni Adam na wanawe, baba na wanawe. Na ndio maana tamshi la bashar ni pana zaidi kuliko banu Adam. Banu Adam wanaingia watoto wa Adam, lakini Hawa na Adam mwenyewe hawaingii. Lakini bashar na al-insan inawakusanya wote. Sasa Allah Azza wa Jal aliwaambia malaika kwamba yeye ataweka katika ardhi hawa bashar, lakini ndio kwa lugha yetu ya Kiswahili tutasema wanadamu, sababu ndio tuna neno hilo tu, wanadamu ambao wao watakuja hawa nyuma ya wale. Yakhlufu ba'dhum ba'dan, anafasiri tamko la al-khalifa. Al-khalifa linatokana na neno al-khalf. Al-khalf manake nyuma. Kwa hiyo aliyekuja nyuma ya mwenziwe manake huyu ni amefuata. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia, anataka kujalia katika ardhi viumbe ambao watakuwa wanaondoka hawa, wanakuja wale nyuma ya hawa wakibeba majukumu. Ndio tamshi la al-khalifa. Sasa wakaitwa al-khalifa kwa sifa yao hiyo, kwamba watakufa hawa, watakuja wengine nyuma ya wale, na hawa pia watakufa, watakuja wengine watabeba majukumu. Na ndio anafasiri neno khalifa kwa kusema yakhlufu ba'dhum ba'dha, baadhi yao watakuja nyuma ya wengine. Lilqiyami bi'imaratiha ala ta'ati llah, watakuja hawa baada ya hawa kwa ajili ya kusimamia jambo la kukaa katika ardhi hii, kuimarisha ardhi hii katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni watu ambao watakuwa wanasimamia jambo la utiifu katika ardhi, ni wasimamizi hawa, lakini ni wasimamizi ambao watakuwa wanaondoka hawa wakifuatia wengine. Na hii inatupa faida kwamba jambo la usimamizi wa dini katika ardhi ni jambo la kurithishana. Wakiondoka hawa wanakuja wengine wanakaa nafasi ya hawa. Na ndiyo maana Abubakar akaitwa khalifatu Rasulillah, maanake kaja nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusimamia uongozi na majukumu ambayo Mtume alikuwa akiyasimamia. Kisha akaja Umar ambaye yeye sifa yake ataitwa khalifatu khalifati Rasulillah, msimamizi aliyefuatia baada ya yule msimamizi ambaye amemfuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo khalifa ni msimamizi, lakini amekuja baada ya mwingine kusimamia majukumu, kusimamia jukumu la kuieneza dini, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na walimwengu wamtii Allah, wafate amri zake, waache makatazo yake. Hili ni jukumu letu sisi albashar.
Fasala almalaikatu rabbahum suala istirshadin wastifhamin an alhikmati min ja'li bani adama khulafaa fil ard. Basi malaika wakamuuliza Mola wao mlezi uulizaji wa kutaka wafahamishwe na waongozwe. Istirshad ni kutaka rashad na istifham ni kutaka fahamu, yani walitaka wafahamu waongozwe, kuna hikma gani ya kujaliwa watoto wa Adam wawe wanarithi majukumu ya mzee wao, na wakifa hawa watakuja wale watasimamia majukumu, kuna hikma gani? Kwa suala la malaika hapa halikuwa sualu istinkar, bali ilikuwa ni sualu istifham wa istirshad. Wanataka rashad, wanataka fahamu, wanataka wajue, wanataka wafahamishwe hikma, wala haikuwa ni kupinga jambo ambalo Allah azza wa jalla anataka kulifanya. Walitaka wajue hivyo kwa sababu wanachokijua wao ni kwamba wahum sayufsiduna fiha wayuriquna ad-dimaa dhulman, wanadamu vipi watajaliwe hivyo ilhali ya kuwa wanapofahamu wao malaika watakuja fanya ufisadi katika ardhi na watamwaga damu kwa dhulma. Qailin, wakasema kwa ajili ya kutaka kufahamishwa, wa nahnu ahlu ta'atika nunazzihuka hamidina lak wa mu'azzimina jalalaka wa kamalak la nafturu an dhalik. Ewe Mola wetu, kuna hikma gani na hali ya kwamba sisi ni viumbe wa kukutii wewe, kama unaumba utiiwe uabudiwe, sisi tunakutii na tunakutakasa hali ya kuwa tunakusifu. Nunazihuka ni tafsiri ya neno nusabbih, tunakutakasa na kila upungufu, kila dosari wewe huna. Kwa hiyo kusema subhanallah maana yake ni kumtakasa Allah azza wa jalla na kumkanushia mapungufu yote. Unaposema alhamdulillah unamthibitishia Allah kila sifa kamili nzuri. Kwa kukanusha upungufu inatumika tasbih na kuthibitisha ukamilifu inatumika tahmid. Nusabbihu bihamdik, sisi tunakutakasa hali ya kuwa tunakusifu. Wa muadhimina jalalaka wa kamalak, na sisi tunatukuza ule utukufu wako na ukamilifu wako, tunakutukuza kwa kutaja yote hayo. La nafturu an dhalika, hatuchoki wala hatusiti juu ya jambo hilo, hatusimami katika hilo jambo, muda wote tunafanya tasbih na tahmid na taqdis. Kwa hiyo kama sisi tumesimamia jambo hili, tunataka tujue hikma ya kuwaleta hao wengine. Faajabahum Allahu an sualihim inni a'lamu ma la ta'lamuna min alhikami albahirati fi khalqihim. Allah akawajibu suala lao akiwaambia, mimi ninayajua yale msiyoyajua nyinyi katika zile hikma mbalimbali mbali zenye kushtusha juu ya swala la kuumbwa kwao. Kuumbwa kwa hao wanadamu kuna hikam, tena hikam zenyewe bahira. Bahira manake zinashtusha, kama ungezijua zingekuchanganyeni mpaka mkaona kweli Mola wetu mkubwa. Hikma kama hizi, jambo lolote ambalo linashtusha linakuweka katika hali ya kuchanganyikiwa kwa sababu ya ukubwa wake, jambo hili linaitwa bahir. Kwa hiyo kuna alhikamul bahira, hikama ambazo mudhisha muhayyira, zinachanganya akili, maanake kwa uzito wake na ukubwa wake. Laiti mngelizijua hizo hikma. Walmaqasidi alazimati min istikhlafihim, na kuna makusudio makubwa sana ya kufanywa hawa albashar wawe ndio khulafa katika ardhi. Hizi hikma zimefichika kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya 31, wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Allahu azza wa jalla amemfundisha Adam, akamfundisha majina ya vitu vyote. Thumma aradahum ala almalaika, kisha vile vitu vile ambavyo Adam kafundishwa majina yake, Allah akaviweka mbele ya malaika. Faqal, akawaambia, anbiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, nielezeni majina hivi vitu ikiwa nyinyi ni wakweli. Walibayani manzilati Adama allamahu Allahu ta'ala asmaa al-ashyai kulliha min alhayawani waljamadi wa ghairi dhalik alfadhiha wa maaniha. Kwa ajili ya Allah azza wa jalla kubainisha utukufu wa Adam na cheo chake, akamfundisha Allah subhanahu wa ta'ala kumfundisha Adam majina ya vitu vyote, wanyama, aljamadi, vitu visivyo na uhai kama vile milima, bahari na mfano wake, na mengineyo katika vitu mbalimbali. Akafundishwa Adam matamshi ya hivyo vitu Vipi vinatamkwa majina yake na maana ya matamshi hayo. Akafundishwa Adam alayhi salatu wassalam, kuna somo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anataka aje awape malaika, na si tu malaika, hata sisi ambao Qur'ani imeletwa kwetu tuweze kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake na ujuzi wake. Thumma arada tilka almusammayati ala almalaikati qaila, kisha akaviweka mbele vile vipewa majina, vile vitu vilivyopewa yale majina, akaviweka mbele ya malaika akiwaambia, akhbiruni biasmaiha in kuntum sadiqina fima taqulun innakum akramu min hadha almakhluqi wa afdalu minhu, nielezeni basi majina hivi vitu ikiwa nyinyi ni wakweli katika hayo mnayoyasema, ya kwamba nyinyi ni bora zaidi, watukufu zaidi kuliko kiumbe huyu ninayetaka kumleta, na kwamba nyinyi ni bora zaidi. Kama nyinyi muna karama, utukufu wa ziada mbele ya Allah, kama nyinyi mna afdalia, ubora wa ziada mbele ya Allah kuliko huyo kiumbe, hebu nielezeni majina. Wakaulizwa malaika, lakini wakashindwa kueleza majina ya vitu vile. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qalu mu'tarifina binaqsihim murji'ina alfadla ila Allah, wakasema hali ya kuwa wanakiri upungufu walonao na hali ya kuwa wanarejesha fadhila yote kwa Allah, kwamba wewe ndiye mwenye fadhila, unamtukuza umtakaye, unamdhalilisha umtakaye, unamnyanyua kiumbe huyu juu ya yule namna unavyotaka wewe, fadhila ni yako. Na huku wanakiri udhaifu wao, wakasema nunazzihuka wa nuadhimuka ya rabbana anil i'tiradi alayka fi hukmika wa shar'ik, tunakutakasa ewe Mola wetu na tunakutukuza. Tunakutakasa na jambo gani ewe Rabbu wetu? Tunakutakasa kwamba wewe si wa kupingwa juu ya hukumu yako na sheria yako. Umetakasika sisi kuweza kufanya itiradhi juu yako, uko mbali, utukufu wako ni wa hali ya juu, utakasifu wako ni wa hali ya juu kuliko sisi kuweza kufanya itiradhi, suala la upingaji, kukupinga wewe katika hukumu yako na sheria yako. Hukumu yako ulioamua kuitoa, sheria yako ulioamua kuiweka, sisi hatuwezi kuipinga kwa sababu wewe ni mtakasifu zaidi. Wamebainikiwa udhaifu wao, wakauona utukufu wa Adam alayhi salatu wassalam. Fanahnu la na'lamu shay'an illa ma razaqtana ilmahu innaka antal alimu alladhi la yakhfa alayka shay, basi sisi hatujui chochote ila kile ambacho umetupa elimu yake kukijua. Hakika wewe hasa sio mwingine ndiye mjuzi ambaye kwako wewe hakifichiki kitu, kila kitu unakijua, hakuna kitu ambacho kwako kinafichika. Maana Allah azza wa jalla ndiye allamul ghuyub, na yeye ndiye alalim, mjuzi wa kila kitu. Na hapo mwanadamu anatakiwa akiri ujinga wake, alafu athibitishe ukamilifu wa ilmu ya muumba wake subhanahu wa ta'ala. Alhakimu alladhi tada'u al-umura fi mawadhi'iha min qadarika wa shar'ik, wewe ndiye mwenye hikma ambaye unayaweka mambo katika maeneo yake husika, iwe ni jambo la kadari yako au sheria yako. Maana mbele ya Allah azza wa jalla kuna hukumu za aina mbili, kuna alqada alqadari na kuna alqada shar'i, au alhukmu alqadari walhukmu shar'i. Alhukmu shar'i ni hukumu ya kisheria, mwizi akatwe mkono mfano wake, na nyinginezo katika hukumu ambazo Allah ameziweka kwenye sheria. Alafu kuna hukumu za makadirio, fulani afe, fulani leo azaliwe, fulani aishi miaka mingapi, yule afe kwa accident, huyu ni mpe uongozi, yule ni muuzulu, huyu atakaa jela, yule atakwenda. Na hizi al-ahkamu al-qadariyya na al-ahkamu shar'iyya zote zimewekwa kwa hikma hali ya juu. Hakuna linalotokezea duniani katika mambo ya makadirio ila kwa ukamilifu wa hikma ya Allah, na pia sheria yoyote haijawekwa katika Qur'ani na Sunna ila ni kwa sababu ya ukamilifu wa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa malaika wakakiri kwamba Allah ana hikma ya kumuumba Adam na vizazi vyake, na anajua wasoyajua wao. Na sisi Allah tujalie tufanye mema, iwe katika wale ambao uwepo wetu unathibitisha ile hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya malaika kwa vitendo vyetu vyema. Qala ya Adamu anbihum biasmaihim, Akamwambia, ewe Adam, waeleze hawa majina hivi vitu. Falamma anba'ahum biasma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard. Allah, Adam alayhi salatu wassalam alipoeleza majina vile vitu, Allah akawaambia malaika, sikukwambieni kwamba mimi ninajua siri ya mbinguni na ardhini? Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na ninajua munayoyadhihirisha na mliokuwa mnayaficha. Sikukwambieni hayo? Anasema wa indaidhin qala Allahu ta'ala li Adam akhbirhum bi asma'i tilka almusammayat. Na hapo Allahu jalla wa ala akamwambia Adam, waeleze hawa majina ya vitu hivi, waeleze. Falamma akhbarahum kama allamahu rabbuh qala Allahu lilmalaika alam aqul lakum inni a'lamu ma khafiya fi samawati wa fil ard. Adam alayhi salatu wassalam alipowaeleza malaika majina vile vitu kama alivyofundishwa na Mola wake, hapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia malaika, sikukwambieni kwamba mimi ninajua yaliyofichika mbinguni na ardhini? Si nilikwambieni hayo mambo? Angalieni sasa Adam alayhi salatu wassalam anavyokuelezeni, sijakwambieni? Wa a'lamu ma tudhhiruna min ahwalikum wa ma tuhaddithuna bihi anfusakum, na kwamba najua kile mnachokidhihirisha katika hali zenu, mnachokidhihirisha nakijua, na kile ambacho mnakifikiria katika nafsi zenu, mnakipitisha katika nafsi zenu katika mawazo mbalimbali, mimi najua. Wanayoyawaza malaika Allah anayajua, wanayoyawaza majini Allah anayajua, wanayoyawaza wanadamu na viumbe vyote. Hata ukimwona sisimizi anawaza nini sasa hivi, Allah azza wa jalla anajua. Yaliyofichika ndani ya nafsi anayajua, na ya dhahira anayajua. Hakuna kinachofichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni uweza mkubwa na hiyo ni elimu kubwa. Hilo tu linamtosha mwanadamu amnyenyekee Allah, ampende Allah subhanahu wa ta'ala, ajitupe kwake katika ibada na unyenyekevu. Anajua kila kitu. Sikukwambieni hayo? Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Na wakumbushe ewe Adam, samahani, na wakumbushe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tukumbushe, na bila shaka hili tukio ni kubwa sana na linahitaji kweli wanadamu wakumbushwe mara kwa mara. Tukio kubwa la kihistoria linaathiri milele ya mwanadamu. Historia ya nyuma huko iliyotokea ambayo inatuhusu sisi wanadamu, basi inaathiri mbele huko katika milele yetu. Akiwa makini mwanadamu kuiweka akilini historia hii, akaitafakari na akajidhatiti kujua kwamba pana uadui mkubwa masaa 24 ya kila siku, katika kila sekunde pana uadui unatayarishwa dhidi yake, na kwamba hao maadui ambao ni shayatin kwa hasad walionayo hawachoki katika uadui wao. Historia hii akiwa mwanadamu yuko makini, akawa hajaisahau, basi ataokoka na uadui wa sheitan na atasalimika katika maisha yake ya milele yajayo. Vinginevyo kama ataisahau historia hii, itakuwa ni msiba mkubwa sana. Atawindwa na sheitan na ataingia katika mtego wake, alafu ale hasara ya milele. Na ndio maana unakuta historia hii anahitaja Allah Azza wa Jal katika sehemu tofauti ndani ya Qur'an, na sisi tuwe makini na tuikumbuke sana historia hii. Na Mtume anaambiwa akumbushe, kwa sababu tukianzia maneno wa idh qulna na tuliposema, basi kuna kitu kinakadiriwa hapo kimeondolewa ili ukamilifu wa maneno upatikane. Ndio wanaviona wanakadiria sana tamko wadhkur, wadhkur linnas, watajie watu wakumbushe. Idh qulna lilmalaika, pale tulipoambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, wakasujudu malaika wote illa Iblis, ye alikataa na akajivuna akafanya kiburi na akawa miongoni mwa makafiri. Yubayinu Allahu ta'ala annahu amara almalaikata bisujudi li Adama sujuda taqdirin wa ihtiram.
Anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye aliwaamrisha malaika kusujudu, kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam, sio sijida ya ibada, lakini sijida ya kumtukuza na kumheshimu. Na kwa sababu gani takdir na ihtiram? Kwa sababu ya ilmu. Ilmu ni kitu kikubwa sana, kinapelekea mwenye ilmu awe muhtaram muqaddar, ikapatikana sujuda takdirin wa ihtiram, sijida ya kumtukuza na kumheshimu Adam alayhi salatu wasalam. Sijida ibada hafanyiwi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasajadu musari'ina limtithali amri Allah illa ma kana min iblis alladhi kana min aljinn, wakasujudu malaika wote wakiharakia kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kile kilichotokezea kwa Iblis ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa majini, yeye hakuwa katika malaika, lakini alikuwa nao amri ile ilipotolewa naye ikamhusu ya kusujudu sijida ya heshima na utukuzaji, kumtukuza Adam. Basi Iblis peke yake akakataa. Famtanaa i'tiradan ala amri llahi lahu bisujudi wa takabburan ala Adam, akajizuia kuitekeleza amri ile yote kwa sababu ya kuipinga amri ya Allah iliyoletwa kwake kwa kumsujudia Adam na kwa sababu ya kumfanyia kiburi Adam alayhi salatu wassalam. Kiburi kikamdhuru. Allah tuhifadhi sote na kibri. Kikamdhuru Ibilisi alayhi huyu alayhi la'ainullahi tatra ila yaumi alqiyama. Fasara bidhalika min alkafirina billahi ta'ala. Kwa hilo Iblis akawa miongoni mwa wale waliomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kaipinga amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya 35 inasema wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hili, wakula minha ragadan haithu shi'tuma, na kuleni humo katika bustani hilo katika hali ya furaha na uwasaa na mapana kabisa, popote mnapopapenda kuleni. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, wala msiukaribie mti huu mkaja mkawa miongoni mwa waliozidhulumu nafsi zao. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka Hawwa'u aljanna, tukamwambia ewe Adam, kaa wewe na mkeo Hawa katika janna. Wakula minha aklan hani'an wasi'an la munaghisa fihi fi ayi makanin min aljanna, na kuleni humo katika janna ulaji wa furaha, tena katika hali ya uwasaa, katika hali ambayo la munaghisa fihi, hakuna kitachoharibu kikachafua starehe yenu, hakuna tanghis humo ndani, kwa furaha kabisa. Tena munapopataka katika janna, sehemu yoyote kuleni, mti huu mti ule. Wa iyakuma an taqraba hadhihi ash-shajarata allati nahaytukuma 'anil akli minha fatakuna min adh-dhalimina bi'isyani ma amartukum bih, najiepusheni kuukurubia mti huu ambao nimekukatazeni kula katika mti huu, huu tu peke yake msiukurubie, mukaja mukawa katika waliodhulumu kwa sababu ya kuasi kile ambacho nimekuamrisheni. Msije mkaingia katika dhulm. Dhulm ni kitu kibaya sana. Mwanadamu kuidhulumu nafsi yake kwa maasi huwa ameitendea mabaya sana nafsi yake. Kwa hiyo msije mkafanya hilo jambo, mti huu msiukaribie kabisa. Lakini matokeo yakawaje? Faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, akawatelezesha shaitan. Shaitan akafanya bidii akawatia katika mtelezo kwa sababu ya kula katika mti ule, akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo ya neema. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, tukasema teremkeni nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Teremkeni hali ya kuwa patakuwa na uadui baina yenu nyie kwa nyinyi. Walakum fil ardi mustaqar, na mtapata huko katika ardhi makaazi ya kutulia. Wa mata'un ila hin, na manufaa mpaka muda fulani. Mtapata starehe mpaka muda fulani, Muda huo wa uhai wenu ukimalizika, mtaondoka katika ardhi. Ndio kifo hicho kinakusudiwa. Falam yazal ash-shaytanu yuwaswisu lahuma wa yuzayyin, basi hakuacha shaitan kuwa anawashawishi huku akiwapambia juu ya suala la kula kwenye mti ule, anawapambia dhambi ile bila wenyewe kujua kwamba wanataka kutendeshwa dhambi. Hatta awqa'ahuma fi zalali wal khati'ati bil akli min tilka ash-shajarati allati nahahuma Allahu anha, mpaka akawaingiza katika mtelezo na hatia. Hatia ni neno la Kiarabu asili yake al-khatia, akawatia katika hatia, yaani makosa, kwa sababu ya kula katika mti ule ambao Allahu jalla wa ala aliwakataza kula. Fakana jazauhuma an akhrajahuma Allahu min aljannati allati kana fiha, ikawa malipo yao Adam na Hawa ni kwamba Allahu azza wa jalla akawatoa katika lile bustani ambalo wao walikuwemo ndani yake, neema za hali ya juu, lakini sasa washazikosa neema hizo, balaa la dhambi, balaa la kumsikiliza sheitan katika ushawishi wake. Ndio maana tukasema kwamba historia kubwa sana hii, atakayekuwa nayo makini historia hii akaitia moyoni asiisahau, basi atakuwa makini katika maisha yake yajayo. Waliokuwa wameingizwa kwenye bustani walitolewa kwa ushawishi huu, basi na huko mbele kuna bustani la milele. Yeye anataka kuhakikisha watu wasiingie tena, wasije wakaweza watu waende katika moto wakaadhibiwe. Mwanadamu awe makini hapo, asosali vipi atasali, asofunga vipi atafunga, mlevi vipi ataacha kulewa, aliyokuwa si Muislamu vipi ataingia kwenye Uislamu, ataishika iman. Utiifu kamili, kumfanya Allah mpenzi wetu na kumfanya sheitani adui wetu. Hapo ndo lipo salama mwanadamu. Alipoteleza Adam kashatolewa janna. Waqala Allahu lahuma walishaitan inzilu ila al-ardi ba'dukum a'da'u ba'd. Allah akasema kuwaambia wawili hawa Adam na Hawa, na pia akamwambia sheitan, teremkeni ardhini, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Walakum fi tilka al-ardi istiqrarun wa baqa'un wa tamattu'un bima fiha min khairatin ila an tantahiya ajalukum wa taquma as-sa'a, na mtapata huko ardhini huko mahala pa kutulia mkaishi na kubaki huko mtabaki, na mtanufaika na vilivyoko huko ardhini katika kheri zinazopatikana kwenye ardhi mpaka zitakapomalizika ajal zenu, yani uhai wenu utakapomalizika kwa vifo na kusimama kiyama pia kitakaposimama, hapo utakuwa ndio mwisho wa dunia. Hayo ndio walioambiwa, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Uadui huu mpaka sekunde hii tunazungumziana haya unaendelea hivi kwenye kikao chetu hichi sasa hivi, uadui huu unaendelea hapa hapa. Ataichukua akili aitoe nje ya hichi kikao, usitafakari yanayozungumzwa hapa, atakwambia fikiri hili na lile, kumbe ndo historia hii inaendelea taathira zake. Kila sekunde ya mwanadamu uadui upo, na hawachoki na wanaendelea. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun, wenzi wao hao wanaowapotoa waovu wale wanaendelea daima kuwapotoa, kuwatia katika alghayyi, kisha hawafanyi taksir. Shayatin hawafanyi kabisa dosari, hakuna kwao, kazi mtindo mmoja ya kuhakikisha hata huyu anayekwenda janna asiipate janna ya juu. Uadui huo ni uadui wa kuendelea. Kwa hiyo historia inataka umakini sana hii. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akawateremsha, anasema nini? Fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adam akapokea kutoka kwa Mola wake maneno ya maombi, kisha Allah akaikubali toba ya Adam. Hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba na mwenye kurehemu. Fa akhadha Adamu ma alqa Allahu ilayhi min kalimat wa alhamahu ad-du'a bihin. Adam akapokea kile ambacho Allah amempa katika yale maneno ya kutubia, na Allah akampa ilham ya kumwomba yeye kupitia maneno hayo. Wa hiya almadhkuratu fi qawlihi ta'ala, nayo ni yale maneno yaliyotajwa katika kauli yake Allah azza wa jal, qala rabbana dhalamna anfusana, wakasema Adam na Hawa, e Mola wetu mlezi, tumezidhulumu nafsi zetu. Wakatamka neno lile lile ambalo Allah aliwaambia msije mkawa minadh-dhalimin, na wao wakakiri, ulichotuambia ndo tunachokitamka hapa sasa hivi, kweli tumezidhulumu nafsi zetu.
Tumezidhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana wa tarhamna, na kama hutotusamehe ukatustiri na ukaturehemu, lanakunanna minal khasirin, hakika sisi tutakuwa katika waliokula hasara. Hiyo ni aya katika Suratul A'raf aya 23. Faqabila Allahu taubatah, Allah akaikubali toba ya Adam. Na hiyo ndio tafsiri ya neno fataba Allahu alayhi. Neno taba linatumika kwa kiumbe mbele ya muumba na kwa muumba mbele ya kiumbe. Likitoka kwa kiumbe linakuja na herufi ya ila, na likitoka kwa muumba linakuja na herufi ya ala. Taba al-abdu ila Allah, manake mja kaomba toba kwa Allah. Taba Allahu ala abdihi, Allah ameikubali toba ya mja wake. Kwa hiyo kiumbe anatakiwa awe tawwab na Allah ni tawwab, lakini kiumbe tawwabun ila Allah, wallahu tawwabun ala abdihi. Fataba Allahu alayhi, Allah akaikubali toba yake, manake faqabila Allahu taubata wa ghafara lahna, akamsamehe. Fahuwa subhanahu kathiru taubati ala ibadihi rahimun bihim, basi yeye Allah azza wa jalla ni mwingi wa kukubali toba juu ya waja wake na ni mwingi wa kuwarehemu. Na wanasema wanavyoni, taba Allahu ala abdihi huwa imebeba vitu viwili, ni kwamba wafaqahu litauba thumma qabila Allahu taubatah. Ikisemwa Allah taba ala abdihi, maanake kwanza amempa yeye taufiki ya kuleta toba, halafu na akaja akaikubali ile toba. Yote mawili kamfanyia, yametoka kwa Allah, na hiyo ni katika rehma Allah juu yetu. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, ya kwanza, alwajibu ala almu'mini idha khafiyat alayhi hikmatu llahi fi ba'dhi khalqihi wa amrihi an yusallima lillahi fi khalqihi wa amrihi. Ni lazima kwa mu'min inapofichika kwake hikma ya Allah, ima katika kuumba kwake au katika amri yake aliyoamrisha, basi ajisalimishe mbele ya Allah azza wa jalla katika uumbaji wake na katika amri yake. Asije akaona kwa nini amri hii ukatoa ya Rabbi katika sheria, ama kwa nini ukamuumba nyoka na anatutia sumu na mengineyo. Wewe jisalimishe na pana hikma ndani yake, kama walivyokubali malaika wakajisalimisha.